Zangu, nina wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni wakati mwingine tena Mungu ameweza kutukutanisha mimi na wewe mtazamaji wangu au msikilizaji wangu. Awali ya yote nichukue nafasi hii kukupongeza, lakini pia nichukue nafasi hii kukushukuru wewe ambaye umekuwa ukifuatilia somo hili tangu tulipoanza katika hatua ya kwanza, ambayo sasa leo sasa tunakwenda katika ile juma la sita katika mfululizo wa somo hili la umuhimu wa kuvaa silaha zote za Mungu. Mungu akubariki wewe ambaye uliyeingia katika ukurasa wangu wa Facebook na kuweza kushare kwa watu wengine ujumbe huu. Mungu akubariki wewe ambaye pia uliingia kwenye ukurasa wangu wa Facebook na ukalike. Lakini pia Mungu akubariki wewe uliyetuma comments mbalimbali, na zote nimezingatia kwa ajili ya kuboresha huduma zaidi iwe nzuri zaidi. Lakini pia Mungu awabariki wale ambao mlioingia katika channel ya YouTube ya Iringa Central Church, ambako wengi wenu mmeweza kulike, mmeweza kusubscribe. Mungu awabariki sana. Mpendwa msikilizaji wangu au mtazamaji wangu, nikukumbushe tu kwamba tunajifunza umuhimu wa kuvaa silaha zote za Mungu. Na andiko letu ambalo linatuongoza katika mafundisho haya linapatikana kwenye kile kitabu cha Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 11 ambao unasema, vaeni silaha zote za Mungu. Na kama nilivyotangulia kusema, katika kipindi cha mfululizo sasa majuma 6 sasa tumekuwa tukijifunza umuhimu wa kuvaa silaha hizi. Lakini pia kumbuka kwamba Biblia inatuagiza kila muamini kuvaa silaha zote za Mungu. Hii yote ni kwa ajili ya usalama wa maisha yako ya rohoni na mwilini. Na katika mfululizo wa silaha zote ambazo tumekuwa tukijifunza tangu tulipoanza ile silaha ya kwanza, tulijifunza zile silaha zote tano zikihusiana na silaha za kujikinga na mashambulizi ya shetani. Kwa hiyo utagundua kwamba zile silaha zote umuhimu wake ilikuwa sisi kuweza kutusaidia kuweza kujikinga na mashambulizi mbalimbali ambayo shetani anatupiga au anaweza kutusumbua katika namna moja au nyingine. Lakini kuanzia siku hii ya leo, somo hili la leo na lile linalofuata na mengineo, tutaanza kujifunza ile sehemu ya pili ya silaha, nayo ni silaha za mashambulizi. Na leo naomba tuanze kwa kuangalia Waefeso sura ile ya 6 ule mstari wa 17b. Nitasoma kwenye Biblia yangu kama ulivyoandikwa. Labda nianze 17a mpaka b. Biblia inasema, tena ipokeeni chepeo ya wokovu. Sasa hiyo B inasema, na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba tunapaswa kuweza kupokea ule upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Ni Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 17b. Sasa swala la msingi tu la kujiuliza hapa, je, wadhani ni sababu zipi zilizomfanya Paulo atumie upanga kwa kulinganisha na neno la Mungu? Sasa lakini unapoendelea kufuatilia somo hili utaweza kugundua kwa nini Mtume Paulo ameamua kulinganisha upanga na neno la Mungu. Sasa awali ya yote, kama ilivyo kawaida yetu, nataka twende tukaanze somo letu kwa kuangalia tafsiri za maneno mbalimbali. Na hapa leo tutakwenda kuangalia tafsiri ya maneno mawili. Tukielewa hayo yatatusaidia sana kuweza kuelewa Mtume Paulo alikuwa na maana gani. Kwa hiyo neno la kwanza ambalo tunaona katika mstari wetu huu ni mfupi sana, na upanga wa Roho ambao neno la Mungu. Sasa kuna maneno mawili. La kwanza ambalo tutakwenda kuliangalia neno ambalo linasema upanga. Na neno la pili tutakwenda kuangalia maana ya neno la Mungu. Haya ni maneno mawili ambayo nataka nitoe ufafanuzi awali ya yote au kwanza, alafu kisha tutaweza kuelewa ule umuhimu wa kuvaa silaha hiyo. Sasa tuanze na neno upanga. Neno upanga ni neno ambalo linatokana na neno panga. Panga ni wingi wake, upanga ni ule umoja wake. Kwa hiyo tunaposema panga maana yake ni panga ndio wingi. Japokuwa sisi tumezoea kusema mapanga, lakini ukweli si Kiswahili fasaha kusema mapanga, isipokuwa Unapotaka kuweka wingi wa upanga, basi unatumia neno panga. Ukisema panga, maana yake tayari ule wingi wa neno upanga. Tunaona kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 49 ule mstari wa 5, na hapa tunaona Yakobo wakati alipokuwa anagawa zile baraka kwa watoto wake, alipofika kwa hawa ndugu wawili wanaitwa Simeoni na Lawi, anasema kwamba panga ni silaha zao za jeuri. Panga zao ni silaha za jeuri. Kwa hiyo hapa natumia panga zao, asemi upanga wao. Kwa hiyo panga zao maana yake ni wingi, ni zaidi ya panga moja, kwamba panga zao ni silaha ya jeuri. Sasa kwa ujumla wake, sasa je, panga ni nini au upanga ni nini? Kwa ufupi nasema panga ni silaha inayofanana na kisu. Inafanana na kisu, tofauti yake ni kwamba upanga au panga au panga una umbile kubwa zaidi au umbile lake ni kubwa zaidi, lakini kazi yake inatumika kuweza kukatia vitu. Sasa katika karne zilizopita upanga ndio ilikuwa silaha kali ya mashambulizi ya ana kwa ana na adui. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya upanga, ilikuwa wakati ule katika karne zilizopita upanga au upanga ilikuwa ndio silaha ambayo ni kali ya mashambulizi kwa adui, ambao ukilinganisha na nyakati za leo tunaweza tukasema ni bunduki katika nyakati za leo, kwamba inafananishwa na bunduki. Kwa hiyo mtu anapokwenda vitani katika nyakati zile za karne zile, wakati Mtume Paulo akiandika kitabu hiki cha Waefeso, askari yoyote au mwanajeshi yoyote ambaye alikuwa akienda vitani, basi alikuwa lazima aende na panga, kwa maana kwamba panga ni silaha ya mashambulizi ya ana kwa ana. Maana yake ni kwamba adui anapokuwa jirani huwezi kumpiga kwa upinde, adui anapokuwa jirani pia huwezi kumpiga kwa mkuki, bali silaha ambayo ni rahisi kabisa ya kuweza kumshambulia adui ni silaha ya upanga. Sasa mwandishi wa kitabu cha Waefeso Mtume Paulo, ambaye kama nilivyowaambia kwamba aliishi kipindi hicho, anaichukulia ile silaha ya upanga anailinganisha sasa na neno la Mungu. Ndio maana anasema na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa hiyo analinganisha sasa upanga ule ambao tunauzungumzia na neno la Mungu kama silaha, kwa maana yake kwamba ule umuhimu kama vile ambavyo ilivyokuwa ule umuhimu kwa askari wa Kirumi silaha ya upanga, ndivyo ilivyo kwa umuhimu ule ule. Tunatakiwa tuone kwamba neno la Mungu neno la Mungu ni silaha ya umuhimu sana. Sasa kwa kuwa nimeshataja neno la Mungu, twende kwenye ufafanuzi sasa wa sehemu inayofuata juu habari ya neno la Mungu. Sasa neno la Mungu ni nini kwa ufupi? Neno la Mungu ni nini? Neno la Mungu kuna tafsiri mbalimbali ambazo zinaweza zikatafsiri maana ya neno la Mungu. Lakini kifupi, tunaposema neno la Mungu maana yake ni mkusanyiko wa mambo yanayomhusu Mungu. Kwa ufupi, tunaposema neno la Mungu ni mkusanyiko wa mambo yanayomhusu Mungu. Sasa hapo ndani katika huo mkusanyiko kuna matamko mbalimbali ambayo Mungu anatamka. Hapo ndani katika mambo yanayomhusu yeye kuna maagizo mbalimbali ambayo Mungu anayatoa. Hapo ndani katika mkusanyiko huo kuna maonyo mbalimbali ambayo Mungu anayatoa. Hapo ndani katika mkusanyiko hiyo kuna mafundisho mbalimbali. Lakini mkusanyiko huo ili uwe neno la Mungu, tunasema mkusanyiko ule wa mambo yanayomhusu Mungu tunasema ni yale yaliyovuviwa na Roho Mtakatifu. Kwa kifupi, tunaposema neno la Mungu maana yake tunazungumza habari ya maandiko. Sasa tunapozungumza habari ya neno la Mungu, neno la Mungu wenzetu Wagiriki wanatofautisha katika maana kubwa mbili. Kwa hiyo kuna sehemu ya kwanza sisi tunasema tu neno la Mungu, lakini Wagiriki wao wanatofautisha katika sehemu mbili au katika maana mbili Kiyunani. Maana ya kwanza tunasema ni maana ya logos. Maana ya logos. Sasa logos ni nini? Kwamba logos tunasema ni andiko ambalo limetafsiriwa, kwamba katika Agano Jipya tunaona kwamba logos ni kama ni andiko lililotafsiriwa ambalo linahusu sana neno la Mungu ambalo lililopuliziwa pumzi au lililopuliziwa na Yesu Kristo ambaye ndiyo neno lililo hai. Sasa mfano wa logos tunaliona katika Yohana sura ya kwanza ule mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba hapo mwanzo palikuwepo na neno, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu. Kwa hiyo tunaona kwamba pale inazungumza juu habari ya neno kwamba huyo neno alikuwa wapi? Alikuwa kwa Mungu, lakini huyo neno pia alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo lakini pia nitakupa mifano mingine unaposoma pia Luka sura ya 8 ule mstari wa 11, unaweza kwenda kusoma kwa wakati wako. Yote inazungumza habari ya Logos, lakini pia unaweza kusoma kwenye Wafilipi sura ile ya 2 ule mstari wa 16, pia andiko hilo pia inazungumzia juu habari ya Logos, lakini pia unaweza kusoma kwa wakati wako hata Waebrania sura ile ya 4 ule mstari wa 12. Sasa kwa ufupi, tunapotamka habari ya Logos, maana yake ni matamko au maagizo ya Mungu yaliyoandikwa na kuvuviwa na Roho Mtakatifu. Kwa tunaposema Logos kwa ufupi, maana yake ni matamko au maagizo ya Mungu yaliyoandikwa na kuvuviwa na Roho Mtakatifu. Na hilo tunaliona kwenye Timotheo wa pili sura ile ya 3 na ule mstari wa 16, ambapo Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Kwa unaona kwamba Biblia pale Mtume Paulo anamwandikia Timotheo akimweleza kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu kwa makosa yao na kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki. Kwa hiyo ndio tunasema ni logos, ni neno ambalo limepumziwa, limepuliziwa pumzi ya Mungu, lakini lipo limehifadhiwa na liko katika mazingira haya. Na sehemu ya pili, neno la pili ambalo linazungumzia katika swala zima la neno kwa Kiyunani tunasema neno ambalo linasema rema. Rema. Rema sasa ni nini? Rema inamaanisha kwamba neno lililosemwa au kutamkwa. Kwa hivyo tunaposema rema, maana yake sasa ni lile neno ambalo lililosemwa au linalosemwa au kutamkwa. Sasa kwa kifupi ni kwamba tunaweza tukapata mifano ya rema unaposoma pia kitabu kile cha Luka Mtakatifu sura ile ya kwanza ule mstari wa 38, lakini pia unaposoma Matendo ya Mitume sura ile ya 11 na ule mstari wa 16. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 8 ule mstari wa 8, Biblia inazungumza kitu hiki kwamba yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Sasa haya ni mambo yaliyotokea kati ya akida na Yesu Kristo. Akida anamwendea Yesu Kristo na akimweleza kwamba Bwana, na mtumishi wangu nyumbani anaumwa. Yesu anapojiandaa kwenda kwa ajili ya kwenda kumhudumia, ndipo kuna maneno ambayo akida anayatamka hayo ambayo sasa yanatupa mfano halisi tunapozungumza habari ya neno rema. Yule akida anasema kwamba Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Sasa neno linalofuata kutoka pale sasa anasema, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa ina maana pale sema neno tu na mtumishi wangu atapona, maana yake sio tena lile neno ambalo limewekwa katika swala zima la uvuvio ambao labda limekaa mahali likaandikwa kama katika Biblia na nini. Sasa hapa ni kusema neno kutoka mdomoni, tamka neno, maana yake neno lingine, tamka neno. Kwa kutamka lile neno, basi mtumishi wangu ataweza kupona. Sasa ina maana kwamba hii ina maana kwamba kumbe matamko au maagizo ambayo yanayotamkwa katika kinywa cha mtu mwenye haki, ndipo tunaposema kwamba kumbe, tunaposema rema, maana yake kwamba kumbe pia unaweza ukatafsiri kwamba ni matamko mbalimbali ambayo yanatamkwa na mtu mwenye haki. Unaweza ukasoma kwa wakati wako kile kitabu cha Petro wa pili sura ile ya kwanza ule mstari wa 20 mpaka ule mstari wa 21. Unakuta pale Biblia inasema, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiliwa kama apendavyo mtu fulani tu. Sasa ule mstari wa 22 mwandishi anaendelea kueleza pale, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwamba kumbe unaweza wewe ukayanena yale yanayotoka kwa Mungu, na unapokuwa unayatamka yale yanatoka kwa Mungu na likawa neno kama ambavyo lilivyo ulipolipokea kutoka kwa Mungu, ukishalisema lile linakuwa tayari neno katika maana ya rema. Sasa Mtume Paulo Anapotumia, anapoandika kwenye kitabu, turejee pale katika andiko letu la msingi katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 6 ule mstari wa 17b pale unaona kwamba Mtume Paulo anasema na upanga wa Roho pale, anasema kwa samani pale, anasema kwamba anazungumzia juu ya habari ya upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Sasa je, Mtume Paulo hapa ana maana gani anaposema upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu? Je, ana maana sasa ni lile neno ambalo ni logos ambalo liko hapo, ambalo limeandikwa hapa, au ana maana kwamba rema, kwa maana lile neno ambalo linatamka hapo? Sasa ni vizuri uelewe unapokuwa unasoma maandiko. Sasa ukienda kwenye Biblia hii, lakini ukaenda kwenye tafsiri ile ya Kiyunani, kwamba utakuta kama wewe ni mtafiti, nenda kafungue, katafute tafsiri ya Kiyunani kwenye andiko hilo hilo, utakuta kwamba mwandishi ameitumia neno rema, hajatumia neno logos. Kwa hiyo ametumia neno rema, akiwa na maana kwamba tunapozungumzia habari ya silaha, silaha ambayo inafananishwa na upanga wa Roho, sio, haina maana pale kwenye ile logos, ina maana pale kwenye ile kitu, kwenye ile neno inaitwa rema, ndiko ambako anako maana pale. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ni kweli kwamba hii Biblia yangu hapa niliyoishika, hili ni neno la Mungu na lina pumzi ya Mungu, lakini neno hili kuna baadhi ya watu nimeshawahi kuona wanalichukua hili wakifikia majo silaha, na pengine wamevamiwa na mapepo, basi analiweka analala nalo, akifikiri labda kwenye mto, anafikiri labda lenyewe litafanya kazi, pengine kufukuza pepo au kufanya kitu chochote kile. Neno lenyewe kama lilivyo, likikaa hapa kwenye Biblia kama lilivyo, haliwezi likafanya hayo ambayo unayoweza kuweza kuyatarajia, kwa sababu lenyewe linabaki kama logos. Isipokuwa sasa unapaswa sasa ulichukue hapa kwenye logos, ulipeleke kwenye rema. Ukishaliingiza kwenye rema, ndipo sasa linapokuwa sasa katika swala zima la kwamba sasa ni silaha. Kwa hiyo ina maana kwamba kumbe kile ambacho Mtume Paulo anakizungumzia hapa, anazungumzia habari juu ya habari ya neno ambalo lililovuviwa, ukalisoma lile neno na ukalitumia lile, ndipo linapokuwa silaha. Paulo anawaandikia Wakolosai sura ya 3 ule mstari wa 16. Kwa wakati wako unaweza kwenda kusoma pale, lakini anawaambia nini Wakolosai? Sura Kolosai 3:16 anawaambia, na neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Kwa hiyo kwamba kumbe kuna swala la sisi kulichukua neno hili katika mfumo wa logos na kuliingiza ndani yetu ili likae kwa wingi. Ina maana kwamba kumbe neno la Mungu linapokaa kwa wingi ndani yetu, na ndipo lile neno la Mungu sasa linapokuja kufanya kazi, hatimaye linakuwa katika aina ya silaha. Lakini mwandishi wa Ibrania pia sura ya 4 ule mstari wa 12, wa Ibrania sura ya 4 ule mstari wa 12 anaelezea juu habari ya silaha hii ya neno, akilinganisha na ukali kama vile vile ambavyo Mtume Paulo anaeleza. Anasema maana neno la Mungu li hai. Ina maana kwamba kumbe hili neno la Mungu unapokuwa unalitoa katika mfumo wa rema, linakuwa liko hai. Unaweza usilione katika hali ya kawaida, unaweza usilione katika lakini lile neno unapolitamka linakuwa neno ambalo li hai. Sio hai tu. Mwandishi wa Ibrania anasema, anaendelea pale anasema kwamba tena lina nguvu, tena lina nguvu. Kwa hiyo kumbe, mpendwa mtazamaji wangu, wewe ambaye uliyempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapolichukua hili neno na ukalihifadhi ndani yako na ukalitamka sasa, linakuwa lina nguvu. Anasema tena lina nguvu. Haishii tu nguvu pale, mwandishi anaendelea kusema kitu kingine tena pale ambacho cha maana, anasema tena lina ukali. Sasa huo ukali anaozungumza ndio ambao uliokuja kusababisha kwamba kulinganisha na upanga, kwa maana tunajua kwamba upanga una nguvu. Ndio maana kutoka pale mwandishi wa Ibrania anasema kuliko upanga ukatao kuwili. Kwa hiyo kuna upanga ambao huo unakata sehemu moja, makali yake yanakuwa ni sehemu moja, lakini kuna upanga ambao makali yake yanakuwa sehemu mbili. Kwa hiyo mwandishi analinganisha neno la Mungu ambalo ni rema, neno la Mungu ambalo ni rema katika hali ya ukali, ambao katika hali ya ukali unaofanana na upanga ambao unakata kuwili. Lakini pia anasema haliishii hapo, mwandishi anasema tena linachoma.
Kwa maana kwamba kumbe unapotamka lile neno lina uwezo wa kumchoma Ibilisi, kwa sababu na ndio maana analinganisha na upanga. Ule upanga unaweza ukamchoma adui na adui akaangamia. Ndivyo vile vile ambavyo unaweza ukalichukua lile neno na ukamchoma adui. Anasema unaweza ukalichoma, anasema hata kuzigawanya nafsi na roho, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Kwa hiyo ndiyo maana halisi tunaposema neno la Mungu ni kitu gani. Tumeona kwamba lipo mfumo katika namna mbili. Mfumo wa kwanza ni mfumo wa logos, mfumo wa pili ni katika mfumo wa rema. Sasa tuangalie umuhimu wa mtu kuvaa silaha ya neno la Mungu kama upanga wa Roho. Je, kuna umuhimu gani sasa? Tumeona maana ya neno la Mungu, tumeona maana ya upanga. Sasa baada ya kupata haya mambo, kumbuka somo letu tunasema umuhimu wa kuvaa silaha za Mungu. Sasa je, kuna umuhimu gani sasa wa kuvaa silaha hii ya upanga, upanga wa Roho ambao pia ni neno la Mungu? Kuna umuhimu gani? Sasa turejee sasa hapo kama nilivyoeleza hapo awali, kama vile ambavyo mwanajeshi au askari wa sasa hivi katika nyakati za sasa hawezi kwenda vitani bila kuwa na silaha inaitwa bunduki. Hawezi. Kwamba lazima anaweza kuacha silaha nyingine yote, lakini bunduki lazima aibebe. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kumbe tunaona sasa kama askari wa sasa hawezi kwenda vitani bila bunduki, basi ndivyo ambavyo mwanajeshi huyo wa Agano la Kale ambaye katika karne zilizopita ambaye alikuwa hawezi pia kwenda na yeye vitani bila kuwa na upanga. Sasa ina maana vile vile tena kama vile ambavyo mwanajeshi hawezi kwenda vitani akiwa bila bunduki, na mwanajeshi wa karne iliyopita hawezi kwenda vitani bila upanga, ndivyo jinsi ambavyo hata sisi wana wa Mungu hatuwezi kwenda vitani bila kutumia neno la Mungu. Kumbuka kwamba Paulo anaandika kwenye Efeso 6:12 kwamba ile vita yetu sisi si juu ya damu na nyama, kwamba tunapopigana hatupigani katika damu na nyama, kwamba tunashindana katika mazingira yote. Kwa hiyo maana yake kwamba kumbe hatuwezi tukashinda kwa kutumia damu na nyama, isipokuwa tunaweza tukashinda kwa kutumia silaha hizi ambazo zipo katika ulimwengu wa roho. Ndio maana anasema kwamba kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa Biblia katika kitabu cha Luka 10 ule mstari wa 19, Luka 10:19, tumsikilize Bwana Yesu anasemaje. Luka 10 ule mstari wa 19. Luka 10:19, tumsikilize Yesu anasemaje. Katika Luka 10:19, Luka 10:19, Bwana Yesu anasema maneno haya. Anasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe Yesu anatoa agizo hili kwamba nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Sasa na anasema kwamba sio hilo tu, kwamba tumepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Sasa ina maana kwamba kama katika mazingira yote yale, ndio mambo anasema kwamba pia wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Sasa ninalifurahia sana neno hilo, ninalifurahia sana hiki anachokizungumza Bwana Yesu hapa, lakini naifurahia sana tafsiri ya Kiswahili kuliko ya Kiingereza. Sasa neno amri ukilitafsiri kwenye Kiingereza limetoa tafsiri moja tu ambayo unaweza ukaipata pale, ambayo ni mamlaka, authority, kwamba tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Lakini nafurahia sana kwenye tafsiri ya Kiswahili sababu na neno amri ukienda kwenye kamusi ukafuatilia neno amri lina maana ya zaidi ya mamlaka, yani zaidi ya ile authority au mamlaka ambayo uliopewa. Sasa amri maana ya kwanza ni mamlaka uliopewa kufanya kitu fulani, lakini maana ya pili ya neno amri maana yake ni ule ulazima wa kufanya jambo, upende usipende. Ukikuta mahali wameandika kwamba usipite hapa, amri, maana yake hutakiwi kupita, ukipita cha moto kitakupata. Kwa hiyo maana yake kwamba kumbe amri maana yake ni lazima, yani upende usipende unatakiwa ufanye. Sasa kwa mujibu sasa wa andiko hili la Luka 10:19 tunaona kwamba Yesu anaposema nimewapa amri, katika tafsiri hii ya pili ya Kiswahili, maana kwamba kumbe
Tumepewa amri kwa maana tupende tusipende, tunatakiwa tukanyage nyoka na nge. Tupende tusipende, tunatakiwa tukanyage nyoka na nge. Sasa huyu nyoka na nge ni kina nani wanaozungumzwa hapa? Nyoka na nge sio nyoka wale tuliowazoea, wala sio nge wale tuliowazoea. Hapa anazungumza juu ya habari ya shetani na malaika zake. Kwa hiyo ina maana kwamba kumbe tumepewa amri ya kupambana, tumepewa amri ya kupambana na shetani. Maana yake tupende usipende, lazima upambane na shetani. Kwa hiyo swala zima la vita, jinsi gani utumie silaha ya neno la Mungu, sio swala la kusema leo najisikia kufanya au sijisikii kufanya. Hapana, kwamba unapaswa tu wakati wote ufanye. Na hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu ni kwamba usipofanya wewe, yeye shetani atafanya. Usipofanya wewe, shetani yeye atafanya. Unaposoma Luka na Yakobo sura ya 4 ule mstari wa 7 unasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa hiyo kwamba kumbe tunapopambana na shetani, hapo ndipo ambapo tunapomkimbiza shetani. Lakini ukaamua kwamba sasa mimi nikae, maana yake unaruhusu sasa yale mashambulizi yaweze kukupata, kwamba hata upende usipende, shetani atakuja kukujaribu tu. Nikupe mfano mmoja tunauona pale kwenye Mathayo sura ile ya 4 ule mstari wa 3 mpaka ule mstari wa 4. Mathayo sura ya 4 ule mstari wa 3 mpaka ule mstari wa 4, tunaona kwamba tunaona mfano huko pale ambao unaonyeshwa kule wazi kabisa kwamba anaonekana Yesu akiwa amefunga siku 40, hali wala hanywi. Lakini kilichotokea ni kitu gani? Kwamba kilichotokea ukisoma ule mstari wa 3 unasema mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Sasa unaona sasa Yesu sasa yeye amefunga, yuko kwenye maombi yake, anafunga na kutafuta uso wa Mungu, lakini wakati huo huo unaona mjaribu ambao ni Ibilisi anakwenda kumjaribu. Sasa nikuulize swali, kama Yesu mwenyewe alijaribiwa, kama Yesu mwenyewe alifuatwa na akatikiswa, je, wewe itakuweje? Unapoendelea ule mstari wa 4 anasema naye akajibu. Unaona kwamba hapa sasa Yesu anajibu. Sasa ni majibu ambayo Yesu anayatoa. Anasema naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Sasa tunaona Yesu anasema imeandikwa, maana yake kwamba analichukua lile neno katika mfumo wa logos, analiingiza katika rema, alafu anampiga shetani, na baada ya kumpiga shetani tunaona pale shetani aliweza kukimbia. Kwa hiyo kwamba kumbe tunaweza tukatii neno la Mungu na tukampinga shetani kwa neno la Mungu, na shetani ataweza kukimbia na kuweza kutuacha. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba kama hutaweza kumshambulia shetani, atakushambulia wewe. Atakushambulia wewe kwenye magonjwa, atakushambulia wewe kwenye maeneo mbalimbali, atashambulia watoto wako, atashambulia kazi yako, atashambulia biashara yako, na inawezekana hata wewe unaonisikiliza upo katika mashambulizi mbalimbali, na shetani amekuwa akikuonea, anashambulia, ameipiga kazi yako, na pengine hata sasa huna kazi, maana shetani alishapiga kazi, pengine amepiga watoto wako, na pengine ameweza kuwateketeza na kuwaondoa hata ulimwenguni, na pengine amepiga hata ndoa yako, na pengine amejikuta ameachana na mke wako, na pengine amekupiga mwili wako, magonjwa mbalimbali yanakusumbua. Ukisoma kile kitabu cha Ayubu sura ile ya kwanza mpaka ile sura ya pili, unaona jinsi gani ambavyo shetani alivyoweza kuingilia na kuharibu mafanikio yote ya Ayubu. Alianza kuharibu mafanikio ya mali zake, akaja kaharibu mafanikio kwa ajili ya watoto wake, lakini mwisho wa yote kwenye ile sura ya pili unakuta sasa anafika hatua sasa anamgusa naye mwenyewe Ayubu, anampiga katika mwili mzima kwa majipu. Sasa je, unapenda ufike eneo hilo? Je, unapenda sasa ya kukute hayo? Sasa hakuna silaha nyingine ya mashambulizi ambayo itakayokusaidia isipokuwa hapa, vaa silaha ya upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Sasa twende kwenye sehemu ile ya tatu ya somo langu ambayo nataka sasa tuangalie jinsi gani ambavyo unavyoweza kuvaa silaha ya upanga ambao ni neno la Mungu. Unaweza ukavaa namna gani? Tunaposoma Biblia kile kitabu cha Mathayo, samahani, kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28, unakuta ule mstari wa kwanza, unaweza kuona Biblia pale inatuelekeza namna gani ambavyo tunaweza tukavaa silaha hii. Inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako
Kwa bidii kutunza na kuyafanya maagizo yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote yote ya duniani. Sasa ukiendelea pale chini, anataja juu habari ya baraka zitakufuata wapi, utabarikiwa wapi, utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani, utabarikiwa wapi. Lakini pia anagusa hata katika swala zima la uponyaji, adui atakuja kwa njia moja, utatawanyika kwa njia saba. Lakini yote hayo yanatokea kwa namna gani? Msingi wa ile Kumbukumbu la Torati sura ya 28 upo kwenye ule mstari wa kwanza kwamba itakuwa utakaposikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, kwamba kumbe unapaswa uisikilize. Maanake sauti ya Bwana Mungu wako, maanake ndiyo neno lenyewe hilo. Ukasikiliza sauti ya Bwana Mungu wako ndio neno lenyewe. Ukasikiliza, yani kwa neno nyingine, ukasikiliza neno la Mungu kwa bidii. Kwanza ukawa na bidii, ukasikiliza sauti ya Bwana Mungu wako. Lakini sio hilo bado,
ukayatunza, manake ukayahifadhi, ukahifadhi ndani yako yale ambayo unayoyasikiliza, ukayatunza kwa kuyahifadhi. Sio tu kuyahifadhi, anasema kutunza na kufanya maagizo. Maana kwamba unahifadhi sasa unayatendea kazi, maana yake unayasikiliza katika mfumo wa logos, unaingiza ndani, alafu kisha unatoa katika njia ya rema. Unapotoa katika njia ya rema, sasa haya ndiyo, hapo ndipo matokeo yale ambayo tunataka yaonekane yaweze kutendeka, yatafanyika. Hii ina maana tunapochukua mstari huu, ina maana tunaweza tukavaa silaha kwa kufanya mambo yafuatayo. Yapo mambo yafuatayo ambayo unaweza ukayafanya. Moja, unaweza ukafanya kwa kusoma kwa bidii neno la Mungu. Ukasoma kwa bidii, hapo inakuwa hiyo uko kwenye process ya kuendelea kutengeneza ile silaha ifanye kazi ndani yako. Lazima hili neno liende kwenye rema, lazima lipite kwenye logos. Ina maana kwamba litoke kwenye logos lije hapa sasa. Likishaingia hapa kwa kusoma kwa bidii, kama una uwezo wa kusoma, lakini pia kwa kusikiliza kwa bidii. Kama ambavyo leo hii unaponisikiliza hapa, ukafanya bidii hapa, unapolisikiliza hili neno kwa bidii, hiyo namba mbili. Ya tatu, kwa kufanya bidii kulihifadhi ndani yako. Kwa hiyo tunaona jambo la tatu, pale ambapo sasa unafanya bidii kulihifadhi hili neno, sasa unalitoa huku, umefanya bidii, umesikiliza kwa bidii, sasa unalihifadhi ndani yako. Alafu la mwisho, pale ambapo sasa unalitendea kazi.
Hapo sasa ndipo unakuwa sasa umevaa sasa hiyo silaha ya neno la Mungu kwa mujibu wa Kumbukumbu la Torati sura ile 28 ule mstari wa kwanza. Hii ina maana kwamba hivi kumbe tambua kwamba thamani ya upanga na ukali wake unategemea umahiri wa askari katika kuutumia. Manake ni kwamba unaweza ukawa na silaha nzuri sana, unaweza ukawa na silaha kali kabisa, lakini kama sio mahiri unaweza ukajikuta ile silaha umeitupa na mwisho wa siku, au silaha ile ile adui akaja akakunyang'anya silaha ile na akakupiga nayo ile ile. Kama ambavyo tunaona pale kwa Bwana Yesu, shetani anamwambia Yesu imeandikwa. Maana yake alitaka mnyang'anye silaha ambayo Yesu anayo, na kama Yesu kama angelikuwa hajaliweka, hajahifadhi neno kwa bidii, naye asingejibu imeandikwa. Kwa hiyo unaweza kuona shetani anasema imeandikwa na Yesu naye anasema imeandikwa. Kilichotokea pale ni kwamba shetani alitaka amnyang'anye ule upanga ili ampige nao Yesu, lakini Yesu kwa sababu yeye ni askari ambaye ni mahiri, ambayo neno la Mungu limeshakaa kwa wingi ndani yake, na hiyo ndio maana yeye akasema imeandikwa, na kwa sababu hiyo aliweza kumshinda shetani. Unaweza kusoma Yeremia sura ile ya 50 ule mstari wa 36, Biblia inasema upanga ujuu ya mashujaa wake. Ina maana kwamba upanga unategemea shujaa aliyopo, namna gani anavyoweza kuwa shujaa kuutumia. Maana kwamba kumbe unaweza ukawa na neno la Mungu ambalo wewe unakaa nalo na pengine unalitumia kama mto kulala nalo, lakini bado lisiwe na msaada kwako kabisa kama wewe hutakuwa shujaa. Na ushujaa wako ni pale ambapo utakaposikiliza kwa bidii, ni pale ambapo utakapolisoma kwa bidii, ni pale ambapo utakapotunza kwa bidii ndani yako.
Na nataka nikwambie ni rahisi sana kuhifadhi gazeti la leo kuliko kuhifadhi neno la Mungu ndani. Kwa hiyo inahitaji bidii ili neno la Mungu liweze kuhifadhiwa ndani. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe waweza kuwa na upanga ya neno la Mungu, lakini usiwe mahiri katika kutumia. Matokeo yake ni kwamba utapata matatizo. Matatizo yanaweza yakakupata. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo unaweza ukayatumia. Sasa ninapotaka kumaliza somo hili, Nataka napomaliza kusoma somo hili katika ile sehemu ya mwisho kabisa ya hitimisho, kuna mambo ya msingi matatu ambayo nataka nizungumze na wewe. Jambo la kwanza, hebu nakusihi sana, tambua kwamba neno la Mungu ni zaidi ya upanga ukatao kuwili. Hiki jambo la kwanza, yani tambua kwamba neno la Mungu ni zaidi ya upanga ukatao kuwili. Maana yake ni kwamba kama ambavyo tulivyosoma kwa Waebrania 4:12 kwamba neno la Mungu kwamba lenyewe lina uwezo, kwanza liko hai, lakini pia lina nguvu. Ili neno ambalo tunaita rema sasa lina nguvu, lakini lina makali ambayo yanaweza kukata kuwili, lakini pia lina uwezo wa kuchoma. Kwa hiyo tambua hicho kitu cha kwanza. Ukielewa hilo kwamba hilo litakusaidia sana. Kwa hiyo hivyo unatakiwa ujue kama je, hilo neno la Mungu kweli lina msaada kwako. Jambo la pili la kukusaidia, tambua kwamba neno la Mungu lenyewe hukata kuwili. Neno lenyewe la Mungu kata kuwili, kwa mujibu wa Ibrania ile 4 ule mstari wa 12c yasema tena lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili. Tambua kwamba neno la Mungu lenyewe ambalo tunalizungumzia linakata kuwili, maana kumbe linaweza likamkata mhubiri, likamkata mchungaji, likamkata mtumishi yoyote, likamkata mwimbaji wa kwaya. Lenyewe linakata kuwili, maana yake ukienda tofauti linakukata, maana yake linakurekebisha, linakuweka katika mazingira mazuri ili kukurekebisha, ili ukae sawa sawa. Lakini jambo la mwisho, tambua kwamba kuwa neno hilo lina uwezo wa kuondoa mambo mbalimbali ambayo yameshindikana. Kwa kutumia neno la Mungu, ukatumia kwa jina la Yesu, ukatamka kwa jina la Yesu, kuna vitu vinatokea katika ulimwengu wa roho. Sababu hilo tayari imeshakuwa katika rema. Kwa kutumia jina la Yesu kwenye neno hilo hilo lina uwezo wa kuondoa magonjwa. Oh, inawezekana umekuwa ukisumbuliwa na magonjwa mbalimbali. Inawezekana umekuwa ukipita katika misukosuko katika mwili wako na magonjwa mbalimbali yanakusumbua. Tumia neno la Mungu hili katika mfumo wa rema, magonjwa haya yatakuwa yameondoka kutoka sasa katika jina la Yesu. Jambo la pili, lina uwezo wa kuyaondoa hata mapepo. Umekuwa ukisumbuliwa, ndugu yako ana shida ya mapepo, basi tumia neno la Mungu hilo lililo haya ambayo ni rema, ukalitumia katika njia inayotakiwa, lina uwezo wa kuweza kuondoa hizo nguvu zote za adui, nguvu zote za mapepo na nguvu zote za shetani. Tambua kabisa katika mazingira yote yale. Lakini tambua kwamba neno la Mungu lina uwezo kugeuza mazingira magumu ulionayo sasa yakawa mazingira rahisi. Unapita katika shida aina yoyote, ukitumia neno la Mungu na ukiwa na imani na ujasiri, basi unao uwezo kabisa kugeuza hata yale mambo yaliyoshindikana yanaweza yakaweza kushindikana. Kwa hiyo haya yanaweza yakaweza kuto kushindikana. Hayo ndio mambo ya msingi kabisa. Basi mimi tu nikutie moyo mpendwa msikilizaji wangu au mtazamaji wangu, basi hakikisha unavaa silaha hizi zote za Mungu ili hatimaye uweze kumshinda shetani. Na leo tumeanza silaha ya mashambulizi ambayo neno la Mungu. Hebu hakikisha kwamba unalishika hili. Basi nakuomba usikose toleo lijalo, usikose kufuatilia somo hili, na Mungu akubariki. Nataka sasa nifanye maombi pamoja na wewe sasa. Fumba macho yako pale ulipo, nataka nikuombee sasa ili hili neno ambalo tumelisema leo ambalo ni rehema likaonekane katika maisha yako. Basi nataka nikuombee sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nasimama mbele ya mtu huyu ambaye Bwana amesimama katika screen ya kompyuta au screen ya simu yake au screen ambayo anaweza kuitumia TV. Bwana Yesu, ninakusihi sasa kupitia katika neno hili ambalo Bwana umelisema katika siku ya leo, la kwamba tunapolitamka linatenda maajabu, tunapolitamka linageuza visivyowezekana vikaweze kuwezekana. Nami natumia neno hili la rema kuanzia sasa likageuze maisha ya mtu huyu anayesikiliza sasa, likageuze maisha magumu kwa huyu anayepita katika magonjwa, ninakemea katika jina la Yesu Kristo. Anayepita katika shida mbalimbali, ninakemea katika jina la Yesu Kristo. Na akipokea kwa imani kupitia sasa, akayaone mabadiliko katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Baba Mungu mwenye nguvu na haki, ninakutukuza kwa sababu Mungu unakwenda kugeuza maisha ya mtu huyu mmoja anayesikiliza sasa na kutazama sasa, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai na mwaminifu. Baba, ninakuomba wewe, wote tuseme amen. Mungu akubariki sana kwa kufuatilia somo hili. Kwa jina naitwa Mchungaji Raphael Kitine, ni mchungaji wa kanisa la TAG au Tanzania Assemblies of God, ICC Lugalo au Iringa Central Church. Kanisa letu linapatikana katika manispaa ya Iringa, eneo la Lugalo, na tunakukaribisha kwa ushauri zaidi na maombi zaidi ya haya. Basi namba yangu ni hii ifuatayo, naomba nikupatie sasa. 0 7 6 7 3 5 4 7 7 7. Ikiwa umebarikiwa katika somo hili, basi usiache kulike na kucomment na kushare kwa watu wengine ili ujumbe huu uweze kuwafikia na watu wengine. Lakini ikiwa una jambo lolote au pengine katika maombi haya umejisikia kufunguliwa, basi usiache kunitumia message katika simu yangu ambayo nimeweza namba yangu ambayo nimeweza kukupatia. Basi Mungu akubariki, usikose kufuatilia somo hili wiki ijayo. Asante sana.